Na ujumbe wa Bikira Maria kama alivyoeleza Padri Matthew. Tunafahamu Bikira Maria alitokea watoto watatu wa Fatima kwa miezi 6 mfululizo kuanzia mwezi Mei 1917 mpaka mwezi Oktoba, na alikuwa akiwatokea tarehe 13 ya kila mwezi, isipokuwa kwa mwezi Agosti aliwatokea tarehe tofauti kwa sababu watoto walikuwa wamekamatwa, walikuwa kizuizini. Kwa hiyo leo tarehe 13 Julai tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria Rosa Mystica, pia ni kumbukumbu ya tokeo la tatu la Fatima. Katika hili tokeo, kadiri ya masimulizi ya Lucia mwenyewe, siku hiyo Lucia alikuwa na sita kwenda, kwa sababu Bikira Maria alikuwa akiwatokea katika eneo maalum alilokuwa amewaelekeza waende. Kiswahili tungeweza tukasema shimo au pango la Iria, au shimo au pango la amani, Cova Iria. Na kama tunavyosema hili ni la tatu, kwa hiyo ni miezi miwili tu imepita. Padre aliyekuwa akimuongoza Lucia alikuwa amemwambia Lucia awe makini, kwa sababu matokeo hayo yanaweza pia yakawa ni udanganyifu wa shetani. Kwa hiyo Lucia alikuwa anafikiria hata kutokwenda kabisa katika lile eneo la tukio, lakini baadaye alipata nguvu au mvuto wa ajabu kumfanya aendelee kwenda, na alikwenda. Bikira Maria aliwatokea kama ilivyokuwa kawaida. Sasa ni mara ya tatu, na tukio hili la tatu lina umuhimu wa pekee katika matokeo yote aliyowatokea wale watoto. Lina umuhimu mkubwa kwa sababu kama tumewahi kusikia, na nina hakika tumesikia kuhusu siri tatu za Fatima, siri hizi zilitokea au watoto walionyeshwa mambo haya ambayo tunaita siri tatu za Fatima katika tokeo la tatu la tarehe 17 Julai 1917. Tunaziita siri kwa sababu hawakuruhusiwa kusema mara moja walichokiona. Kwa hiyo siri ya kwanza na ya pili zilifunuliwa muda mfupi baadaye, walau nadhani mwaka 1900 kwenye 20, 27 zilifunuliwa. Siri ya tatu ilikaa muda mrefu zaidi, ilikuja kufunuliwa mwaka 2000 tangu walipoiona 1917. Na hizi siri kimsingi ndio zimebeba ujumbe wa Bikira Maria katika tokeo hili, lakini katika ujumla wa matokeo, mfululizo wa matokeo ya Fatima. Hata hivyo, labda kabla ya kwenda kwenye hizi siri tuangalie mambo mengine ambayo Mama Bikira Maria aliwaeleza watoto. Kwa hiyo ujumbe katika hii tarehe 13 Julai mimi nimeugawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mambo yale ambayo Mama Bikira Maria aliwaambia moja kwa moja, na sehemu ya pili ni ujumbe uliopo katika siri hizi.
Tatu alizowaonyesha. Jambo moja, katika kila tokeo ambalo Bikira Maria aliwatokea wale watoto wa Fatima, agizo lake ambalo halikuacha kutolewa wakati wowote ilikuwa kusali rozari. Kwa hiyo alivyowatokea wakati huu pia alitoa maelekezo watu wasali rozari. Na sababu kubwa ya kuwataka wasali rozari ilikuwa ni kusudi dunia ipate amani. Alisema wamwombe Malkia wa Rozari, yeye anaweza kuleta amani katika dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo la moja kwa moja kwao kwamba wasali rozari. Na alisema wasali rozari kila siku. Pengine mmoja anaweza kuuliza kwa nini awaambie rozari? Kwa nini asiseme washiriki labda adhimisho la misa takatifu kila siku? Tunafahamu hakuna sala, adhimisho au sadaka inayozidi ile ya misa takatifu. Sister Lucia mwenyewe ameandika kitabu akielezea hizi jumbe. Anasema anadhani sababu ya Bikira Maria kuambia wasali rozari na hakuzungumzia misa, alikuwa anaangalia kitu kinachowezekana, kwamba kusudi kushiriki misa takatifu ni lazima awepo padre muadhimishaji na mazingira ya kuadhimisha yawepo, kwa maana kuwepo mkate na divai na padre. Na sio watu wote kila siku wanaweza kupata bahati ya kuhudhuria misa takatifu. Kwa hiyo Bikira Maria hatoi agizo ambalo halitekelezeki. Kuna sehemu kumuona padre inazidi miezi 3, 6, hata hapa hapa Tanzania. Kwa watu kama hawa ukiwapa agizo la kusali misa takatifu kila siku ni agizo lisilotekelezeka. Lakini rozari takatifu, yeyote anayetaka katika hali labda awe katika hali mbaya sana ya kiafya, lakini vinginevyo inawezekana kwa yeyote kusali rozari kila siku. Hili lilikuwa agizo kubwa la Bikira Maria, na aliweka kusali rozari kama kigezo cha dunia kupata amani. Tunashuhudia kinachoendelea duniani leo. Wakubwa wataongea, wataweka vikwazo, watatumia majeshi, lakini ukweli ni kwamba Bikira Maria amesema njia pekee ya kuleta amani duniani ni kusali rozari, kusudi yeye aliye malkia wa rozari atupatie amani. Na jambo lingine lililotokea au agizo lingine ambalo Bikira Maria aliwapa hawa watoto watatu wa Fatima, aliwafundisha ile sala tunayoiita sala ya Fatima. Akawaelekeza kila baada ya 11 wasali ile sala ambayo inasema: E Yesu wangu, utusamee dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Hii sala Bikira Maria aliwafundisha watoto tarehe 13 Julai 1917. Siku hizi katika kusali, katika maparokia mengi, makanisa mengi na vikundi vingi, naona kuna watu wanafanya mabadiliko kidogo. Wanasema E Yesu mwema. Bikira Maria maneno aliyoyatumia sio E Yesu mwema. Alitumia E Yesu wangu, utusamee dhambi zetu. Bikira Maria ni mama wa Mungu. Padre ameelezea Jinsi ambavyo anayafahamu mafumbo matakatifu. Hawezi, kila neno analolitumia lina maana yake. Hakusema e Yesu wangu kwa bahati mbaya. Anajua kwamba Yesu ni mwema. Yesu anaweza akawa mwema lakini asiwe wako kama wewe hutaki kumpokea awe wako. Kwa hiyo bila shaka Bikira Maria anapotumia maneno e Yesu wangu, anataka kila mmoja ampokee Yesu awe wake. Huyu anayesali awe mali ya Yesu na Yesu awe Bwana wa huyu anayesali. Kwa hiyo hii sala ina umuhimu kuisali kwa usahihi huo, e Yesu wangu. Na baadaye tutakuja kuona haya maneno mengine yana maana gani. Padre ametuambia ujumbe aliotoa Bikira Maria Rosa Mystica ilikuwa ni sala, toba na malipizi. Katika tarehe hii 13 Julai kwa watoto wa Fatima, Bikira Maria pia alitoa ujumbe wa toba na malipizi, na aliwafundisha sala nyingine. Akasema wakati watu wanafanya sadaka, wanapojitoa sadaka, wasali mara kwa mara wakisema, E Yesu, natolea sadaka hii kwa ajili ya upendo wangu kwako, kwa ajili ya uongofu wa wakosefu na kulipia makosa yanayotendwa dhidi ya moyo Imakulata wa Maria. Padre alipokuwa anahitimisha hapa alituambia lazima kufanya toba kwa makosa sio yetu tu, makosa yanayofanywa na dunia nzima. Na kuna njia nyingi za kufanya toba. Sio lazima iwe kufunga. Kuna watu hali zao za kiafya haziwaruhusu kufunga. Kuna watu kwa sababu ya majukumu mbalimbali hawawezi kufunga. Lakini njia ya sadaka ipo nyingi. Hawa watoto wa Fatima wakati mwingine ndio walifunga, lakini kuna wakati kwa mfano wakisikia kiu walichelewesha muda wa kunywa maji. Ile nayo ni toba. Nasikia kiu, badala ya kunywa maji saa 4 unaweza ukavumilia nusu saa zaidi ile kiu ikiwa inakusumbua, kisha ukanywa maji. Ni aina ya sadaka ambazo Bikira Maria alikuwa anawazungumzia sadaka ndogo ndogo. Vijana wanaopenda muziki, unaweza ukaamua siku nzima usisikilize muziki, ni aina ya toba. Kuna kuchat kwenye WhatsApp na mitandao mingine, unaweza ukaamua usichat chochote ambacho sio cha lazima, na inawezekana. Ni aina ya sadaka. Kwa pamoja na kufunga ambako Bikira Maria aliwaelezea, lakini Lucia anafafanua kwamba toba inaweza ikafanywa kwa vitu vingi. Kujikatalia vitu ambavyo sio dhambi, ni haki yako kabisa, lakini vinakupa starehe. Unasema ninaacha hiki kitu kwa ajili ya kulipia dhambi zetu, lakini na dhambi za watu wengine. Na hii toba, matendo haya ya toba, kujikatalia kitu halali, inasaidia kuja kushinda dhambi. Kwa sababu kama umeweza kuutiisha mwili wako kukataa kitu ambacho ni haki yako, tunaweza kusema itakuwa rahisi zaidi kukataa kitu ambacho ni dhambi. Kwa Bikira Maria alisisitiza kufanya matendo ya sadaka, na alikuwa anawaambia sadaka ndogo ndogo. Hakutaka au hakuhitaji sadaka na mambo makubwa. Mwisho wa yote ni kama alivyosema padre, kinachojalisha ni moyo wako unatubu kweli. Na kutubu maana yake ni kukataa au ile hamu, kuona uchungu kwanza wa makosa uliyoyafanya, lakini kuweka kusudio la kutokurudia. Na hii ya mwisho ni ya muhimu sana, kusudio la kutokurudia, kwa sababu kutubu tu bila kukusudia kuacha, hiyo toba ni batili. Na tunasema kusudio kwa sababu tunafahamu mwanadamu ni dhaifu. Biblia inasema hata mtu mwenye haki anaweza kuanguka mara 7 kwa siku. Kwa hiyo muhimu sana ni lile kusudio ambalo ndilo litakusukuma kujitahidi kuto kuanguka katika dhambi. Na agizo lingine alilowapa, aliwaambia warudi tena tarehe 13 ya mwezi utakaofuata. Na akawaeleza kwamba mwezi Oktoba, Lucia, kwa sababu kama nilivyosema, padre alikuwa amemwambia awe makini isije ikawa ni udanganyifu wa shetani. Kwa hiyo Lucia alimuuliza Bikira Maria atafanya nini kuthibitisha kwamba kweli yeye Maria Mama Mtakatifu amewatokea. Kwa hiyo katika hili tokeo Bikira Maria aliwaahidi kwamba atafanya ishara kubwa mwezi Oktoba itakayothibitishia watu wote kwamba kweli yeye Bikira Maria mama wa Mungu, Malkia wa Rozari, amewatokea. Na kama mnavyofahamu ndio ile siku alipowatokea akiwa na Mtakatifu Yosefu na ukafanyika ule muujiza mkubwa wa jua. Ahadi yake alikuwa ameitoa tarehe 13 Julai. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maagizo ya siku hiyo ambao Mama Bikira Maria aliwapatia wale watoto wa Fatima moja kwa moja. Lakini ujumbe mkubwa katika siku hii kama nilivyosema upo katika zile siri tatu. Lucia anasema baada ya Bikira Maria kuwapa haya maelezo ambayo nimewaeleza hapa, nimeyafupisha kuwapa haya maelezo, alipanua mikono yake. Alipopanua mikono yake ndio siri ya kwanza ya Fatima walichokiona. Anasema waliona hali ya kutisha. Bikira Maria aliwaonyesha Jehanamu. Waliona roho zilizoko Jehanamu zikiungua kwa nje, lakini pia ndani moto ulitoka. Kwa hiyo ziliwaka ndani na nje, na zilikuwa zikipeperushwa katika huo moto kama vitu visivyo na uzito, na mashetani pia walikuwemo katika moto huo. Wanasema roho hizi zilikuwa zikitoa milio ya kutisha na kukatisha tamaa, hazina tumaini lolote. Lucia anasema tukio hili lilidumu kwa sekunde chache tu, vinginevyo wangekufa kwa hofu na woga wa kuliona Jehanamu. Na zaidi ya hapo, kuwatuliza, Bikira Maria aliwaonyesha mbingu ambayo ilizima ile picha ya Jehanamu la moto waliokuwa wameiona na wakiona zile roho zinazoungua katika Jehanamu hiyo. Hiyo ilikuwa siri ya kwanza na ilifunguliwa mapema, kuona Jehanamu ya moto. Siri ya pili ni Bikira Maria kutabiri kwamba vita, wakati ule wa matokeo haya kulikuwepo na vita ya kwanza ya dunia inaendelea. Bikira Maria aliwaambia vita itakwisha, lakini itakwisha kwa masharti. Alitoa masharti kusudi vita imalizike. Watu wasali, watu wafanye toba. Lakini kubwa zaidi alisema Urusi, ambayo wakati ule ilikuwa ya kikomunisti, iwekwe wakfu kwa moyo Imakulata wa Maria.
Akasema mambo hayo yakitimizwa, vita itatokea vita nyingine kubwa zaidi wakati wa utawala wa Papa nadhani Pius wa 11, sina hakika. Lakini alisema masharti yake yakitimizwa vita itakwisha, yasipotimizwa itatokea vita nyingine kubwa zaidi. Na sote tunafahamu baadaye ilitokea vita ya pili ya dunia. Na alisema masharti hayo yasipotimizwa, Baba Mtakatifu atateseka sana na kanisa litateswa pia. Kwa hiyo aliacha kazi kwa watu kuufanyia, aliacha watu kuufanyia kazi ujumbe wake, kusali, kufanya toba na kwa kanisa kuiweka Urusi wakfu kwa moyo Imakulata wa Maria. Na alisema isipowekwa wakfu itaeneza uovu wake dunia nzima. Hizi siri mbili zilifunuliwa mapema. Na katika siri ya pili, unapozungumzia Urusi kuwekwa wakfu kwa Bikira Maria, ndio dokezo pia la Bikira Maria kutaka ibada kwa moyo wake safi, ibada ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Ilikuwa wakati huu ni 1917, ingawaje ilikuja kuanza kutekelezwa nadhani 1927 baadaye. Lakini ndio mwanzo Bikira Maria aliposema anataka iwepo ibada kwa moyo wake safi, moyo wake Imakulata. Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, nadhani tunafahamu masharti ya ile ibada: kuungama, kupokea Ekaristi Takatifu, kusali walau mafungu 5 ya Rozari na kukaa. Wakati ule alisema dakika 15 kutafakari mafumbo ya Rozari pamoja na Mama Bikira Maria. Baada ya Baba Mtakatifu John Paul wa Pili kuongeza fungu la mwanga, watu wengine wanasema basi ni vizuri kutafakari dakika 20. Na Lucia, Sister Lucia anasema sio lazima utafakari mafumbo yote ya Rozari. Yeye anajielezea mwenyewe, alikuwa akitafakari fumbo moja tu. Ingawa unaweza ukatafakari moja, mawili, matatu, mwingine anaweza akatafakari yote. Yeye alikuwa akitafakari kwa mfululizo, kwa mwezi mmoja akitafakari fumbo la kwanza la mwanga la furaha, labda mwezi utakaofuata atatafakari fumbo la pili, kusudi kujipa muda mrefu katika kutafakari. Unaweza ukatumia na Biblia na ukajipa huo muda walau robo saa kukaa na Mama Bikira Maria. Kama nilivyosema, wengine baada ya mafumbo kufanywa 20, wengine wameongeza dakika 5, wanasema walau dakika 20 ukiwa na Bikira Maria. Hili lilikuwa ndilo takwa na siri ya pili ya Fatima. Siri ya tatu ambayo ndio ilikaa muda mrefu bila kufumbuliwa tangu hiyo 1917, ilikuja kuwekwa wazi mwaka 2000 na Baba Mtakatifu John Paul wa Pili. Hii siri Lucia aliiandika kwa maelekezo ya askofu wake na baadaye zikapelekwa kuhifadhiwa Roma. Mababa watakatifu kadhaa walikuwa wakiangalia ile na kuagiza iendelee kuhifadhiwa. Wengine walisoma alafu kufunga tena. Baba Mtakatifu John Paul wa Pili naye aliwahi kuisoma alafu akaifunga, akaagiza iendelee kuhifadhiwa. Jambo moja muhimu la kukumbuka, tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1981 Baba Mtakatifu John Paul wa Pili Alishambuliwa kwa risasi. Wanasema ni risasi 4 zilizoingia katika mwili wake. Alikimbizwa hospitali akiwa hajitambui, na baadaye alipokuja kujitambua na kuruhusiwa, aliagiza ile bahasha ya zile siri za Fatima ipelekwe, akaisoma tena. Na kwa maneno yake anasema ni Bikira Maria aliyemuokoa katika lile shambulizi, ambaye anasema Maria alionyesha njia zile risasi zipite wapi kusudi zisiondoe uhai wake. Lakini bado hakuiweka hadharani hii siri ya tatu. Baadaye aliunda jopo likiwa linaongozwa na Cardinal Ratzinger ambaye baadaye alikuja kuwa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, ambao pia waliitolea maelezo ya kiteolojia. Lakini hii siri ilikuwa inasemaje? Pengine nisome ni tafsiri kutoka maandishi ya Lucia mwenyewe. Anasema, ninaandika kwa utii kwako Mungu wangu unayeniamuru kufanya hivi kupitia kwa Mhashamu Askofu wa Leira na kupitia kwa mama yako mtakatifu sana ambaye pia ni mama yangu. Baada ya sehemu mbili, hizi sehemu mbili ni hayo niliyowaeleza, kuona jehanamu ya moto na haya mambo kwamba Urusi iwekwe wakfu na vita itakwisha kama tutatii maelekezo. Baada ya sehemu mbili ambazo nimeeleza tayari, kushoto kwa mama yetu na juu kidogo tulimuona malaika akiwa na upanga unaowaka moto katika mkono wake wa kushoto. Ilionekana kana kwamba ilitoa miali ambayo ingewasha moto duniani. Lakini miali hiyo ilizimika ilipokutana na utukufu wa mama yetu aliyouangaza kwa malaika huyo. Kutoka katika mkono wake wa kulia akionyesha dunia mkono wake wa kulia. Malaika akapiga kelele, toba, toba, toba. Kisha tukaona mwanga mkuu ambao ni Mungu. Tukaona kitu kinachofanana na vile mtu anavyoonekana akipita karibu na kioo. Askofu aliyevalia mavazi meupe, na tulidhani ni Baba Mtakatifu. Maaskofu wengine, mapadre, watawa wanaume na wanawake walipanda mlima wenye mwinuko mkali ambao kwa juu kulikuwepo msalaba mkubwa. Kabla ya kufika pale, Baba Mtakatifu alipita katika mji mkubwa, nusu yake ukiwa magofu, akitetemeka kwa hatua kama za kusitasita. Papa alionekana kuumizwa na maumivu na uchungu. Alisali kwa ajili ya roho za marehemu aliyowakuta njiani. Alipokuwa kileleni mwa mlima akiwa amepiga magoti chini ya msalaba ule mkubwa, Papa aliuawa na kundi la askari waliompiga risasi na mikuki. Kwa namna hiyo hiyo wakafa maaskofu mmoja baada ya mwingine, na mapadre, watawa na walei mbalimbali wenye nafasi na vyeo tofauti. Chini ya mikono miwili ya msalaba walikuwepo malaika wawili, kila mmoja akiwa na chombo kinachong'aa, wakichotea humo damu ya mashahidi na kuzinyunyizia roho zilizokuwa zinamwendea Mungu. Hii ndicho alichoandika Lucia kwamba ni siri ya tatu. Na kabla ya kuitangaza, Cardinal Ratzinger wakati huo kabla hajawa papa alisema anajua watu watakasirika, walitegemea hii siri ya tatu itakuja na ufunuo kuhusu matukio ya ajabu, labda mwisho wa dunia au vitu kama hivyo. Yaani akasema ilikuwa ndio maneno haya, na Lucia alithibitisha kwamba ndicho kilichokuwa siri ya tatu. Sasa maana yake ni nini haya tuliyoyasikia? Kuna ujumbe gani?
Hii siri walioitafsiri wanasema inazungumzia kanisa la mashahidi au kanisa linaloteseka. Ni siri inayoeleza kwamba kanisa, haya tuliyoyasikia, linapita katika njia ya msalaba. Kama mlisikiliza hii sehemu niliyoisoma, ni kama maandamano kwenda kwenye mlima na juu ya mlima kuna msalaba. Kanisa linasafiri katika njia ya msalaba, na msalaba ni ishara ya mateso. Tuliwahi kuwa hapa na katekesi kuhusu mateso. Mateso yanayookoa ni ya lazima kwa wokovu. Padre amezungumzia pia hapa. Mateso, huwezi kufikia utukufu bila kupitia mateso. Hatuwezi kuelezea kwa sababu mateso kwa wakati mwingine ni fumbo. Hatuwezi kuelezea kwa nini watu wayapitie mateso kwa ufasaha, lakini tunajua kwamba mateso ni njia ya kufikia utukufu. Mtakatifu Teresa wa Avila anasema, E Yesu, najua kwa nini huna marafiki wengi. Kwa sababu kadri unavyowapenda, yule unayempenda zaidi ndiye unayempa msalaba mzito zaidi. Katika siri hii ya tatu tunaonyeshwa jambo hilo kwamba kanisa la mashahidi ni kanisa linaloteseka. Kama Yesu alivyoteswa na kufikia utukufu, ndivyo kanisa litateseka kuufikia utukufu pia. Halitapita njia tofauti. Na kuna jambo jingine hapa. Hii siri ilikuwa pia inaeleza tukio la Baba Mtakatifu kupigwa risasi. Tumesema alipigwa risasi tarehe 13 Mei 1981, siku ambayo ni kumbukumbu ilikuwa ya miaka 60 na kitu ya tokeo la kwanza la Bikira Maria. Bikira Maria mara ya kwanza kule Fatima alitokea tarehe 13 Mei na Papa alipigwa risasi tarehe 13 Mei. Na katika ili simulizi nililosoma ambalo ni maelezo ya Sister Lucia mwenyewe, tunaona Papa alikufa, lakini katika tukio la risasi hakufa. Kwa hiyo sasa swala linaweza likaja, inakuwaje hili ndilo lilokuwa linaonyeshwa kwa watoto? Maana yule papa watoto aliyemuona alipigwa mikuki na risasi nadhani akafa. Hili jopo lililoundwa na Baba Mtakatifu kutoa tafsiri ya kiteolojia ya hii siri, wanasema maana yake ni moja na ni ujumbe mkubwa kwetu. Hatima yetu, sijui nisemeje, kwa Kiingereza wanasema haiko fixed. Hatima yangu, hatima yako haijafungwa. Una nafasi wewe ya kubadili kile ambacho kitatokea siku zijazo. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, lakini Mungu kusudi tufikie hatima nzuri. Kwamba Baba Mtakatifu ilikuwa afe, lakini kwa sababu kuna watu wanasali, labda na yeye mwenyewe zilizotolewa, ile hatima iliyokuwa Baba Mtakatifu afe hakufa. Bikira Maria aliingilia kati. Hakufa. Bikira Maria aliingilia kati. Aliingilia kati akazuia mauti yasimfike katika lile tukio. Kwa hiyo anasema ujumbe ulioko katika ile eneo la kupigwa risasi na kufa, lakini ukweli halisia uliotokea wakati Baba Mtakatifu anapigwa risasi ni kwamba tukiamua tunaweza kuepuka Maovu yanayosababishwa na dhambi, mambo tunayoyaona ambayo yanaharibu uhai wa mwanadamu, yanaharibu uumbaji wa Mungu, tunaweza kuyarekebisha tukitaka. Na tunayarekebisha vipi? Ujumbe wa Rosa Mystica, sala, sadaka na toba. Hivi ndivyo vilivyofanya Baba Mtakatifu alipopigwa zile risasi asife. Lakini kuna ujumbe mwingine ulioko hapa. Hii kamati au tume iliyotoa tafsiri ya hizi siri za Fatima, wanasema siri mbili za kwanza tulizoziangalia zinatualika kufanya uongofu, kubadilika kutoka katika uovu kwenda katika wema. Na siri ya tatu, kuna maneno tumesikia malaika anasema toba, toba, toba. Ndio kiini hasa cha siri ya tatu ya Fatima, kufanya toba, kufanya toba, kufanya toba. Na padre amesema Bikira Maria haleti injili mpya, haleti injili mpya. Na likitokea tokeo lolote mtu akasema ametokewa na Bikira Maria, hata akisema ametokewa na Yesu mwenyewe na akaleta kitu kipya ambacho hakiko kwenye Injili, kanisa haliwezi kupokea tukio hilo kama tukio sahihi, itakuwa ni udanganyifu. Ujumbe huu wa toba Yesu ndio alioanza nao katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari nadhani wa 15, tubuni na kuiamini Injili. Ndicho Bikira Maria anachokisema. Hata tungeenda katika ujumbe wa matokeo mengine, la kwanza na la pili, baadaye la 4 na 5 na 6, bado tungekuta hata kama sio moja kwa moja ujumbe wake ukiwa ni toba, kutubu. Sijui na dakika ngapi, sina hakika kuhusu muda wangu. Basi tuendelee. Lakini ujumbe huu nilikuwa naangalia ile sala tuliyosema, ile sala ya Fatima, E Yesu wangu tusamehe dhambi zetu, na tukio la watoto kuonyeshwa jehanamu. Sisi leo tuondoke na ujumbe gani? Kama ujumbe wa Bikira Maria wa Fatima kwa tarehe 13 mwezi wa 7, tokeo la tatu. Mwandishi mmoja anasema tuna mambo manne ya kujifunza katika yote haya tuliyosema, na tuondoke nayo kusudi atusaidie. Katika haya mambo tunaona mambo manne: kifo, hukumu, jehanamu, mbingu. Au ningeanza na mbingu na jehanamu. Kifo, hukumu, mbingu, jehanamu. Bikira Maria baada ya kuwaonyesha hawa watoto jehanamu, aliwaambia, mmeona zinapokwenda roho za watu waliokufa katika dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusudi tuwe mmoja aende huko jehanamu ni lazima afariki. Kwa kifo ni uhakika. Huenda ni kitu pekee ambacho mtu anaweza kujua kitamtokea, kuliko hakuna kitu kingine unachoweza kusema kwa hakika kabisa kwamba utakipata katika maisha yako zaidi ya kifo. Ni kitu pekee ambacho tuna hakika 100% kitatukuta, lakini pengine ni kitu ambacho hatukifikirii. Hata tunapoenda kwenye misiba ya wengine, pengine bado hatukumbuki kufikiria kuhusu vifo vyetu wenyewe.
Ni muhimu kufikiria kuhusu kifo kwa sababu ni hatua ya lazima, na kwa watu wengi hata walio watakatifu kifo bado kimekuwa kinaogopesha. Ni wachache sana ambao hawaogopeshwi na kifo. Na baba hapa alizungumzia baadhi ya watu wanajitenga, wanakaa jangwani, mamongo. Wapo waliokuwa wanatetemeka kabisa saa ya kifo ilipofika. Na wengi wanasema, baadhi ya wataalamu wanasema hii ni njia ambayo Mungu anaifanya kumnyenyekeza mwanadamu, hata aliye mtakatifu asije akakufuru akajiona ana nguvu. Kwa wengi kifo bado kitaendelea kuwa ni kitu cha kutisha, lakini lazima kuendelea kukitafakari. Baada ya kifo inafuata hukumu kwa mujibu wa katekisimu yetu ya Katoliki. Hukumu. Ukikifikiria kifo utakumbuka hukumu. Kuna hukumu ya mtu mmoja mmoja pale tu anapokufa, na baadaye tuna hukumu ya jumla itakayotokea siku ya mwisho Yesu atakaporudi. Hii hukumu inapotokea, kwenye hili tokeo hawakuonyeshwa toharani, lakini walau kanisa linafundisha kuna njia mbili tu katika hukumu: kuokoka milele au kupotea milele. Wanaookoka milele nao kuna njia mbili, kuna watakaoingia mbinguni moja kwa moja na kuna watakaopitia toharani wakakaswa, ambao ndio wengi, karibu wote. Na watakaopotea milele ndio hao walaanifu watakaoenda katika ule moto, watoto waliouona. Joseph Ratzinger wakati huo akiwa kabla ya kuwa Baba Mtakatifu, ameandika kitabu kuhusu maisha baada ya kifo. Katika kitabu chake anasema unachagua mwenyewe uende wapi, njia ya kuokoka au jehanamu. Kama ambavyo anasema katika siri ya tatu, Papa aliuawa, lakini katika uhalisia alipigwa risasi, hakufa, kwa sababu mwanadamu bado una uwezo wa kurekebisha kesho yako, future yako. Hii ilikuwa katika maisha ya duniani, lakini kuhusu roho yako, Ratzinger anasema unaamua kwenda mbinguni sasa au kwenda motoni sasa. Anatambua kuna watu kwa upendeleo wa ajabu wameokoka ile nukta ya kufa. Tunafahamu hata tukio la yule mwizi msalabani, dakika ya mwisho anaokoka. Anasema ni upumbavu kufikiri na wewe uishi utakavyo ukitarajia kuokoka katika dakika ya mwisho. Hakuna anayekuhakikishia wokovu wa namna hiyo. Hiyo ni bahati na ni Mungu tu anajua kwa nini anaruhusu hilo na anamruhusu kwa watu gani. Kwa hiyo Ratzinger anasema tunachagua wenyewe hatima yetu, twende kule jehanamu ambako watoto walipaona panatisha, au kuokoka kwenda mbinguni. Na ile sala ya Fatima tunayosali kila baada ya 10 la Rozari inatuelezea jambo hili kwamba moto kweli upo. Ndio maana anasema utukinge na moto wa milele. Moto upo. Kuna wataalamu wa Wanatoa mahubiri yasiyo sahihi. Wanasema hakuna moto, adhabu pekee ni ile kutenganishwa na Mungu. Si kweli. Watoto waliona moto kwa macho yao ya nyama. Bikira Maria aliwafundisha hii sala, utuepushe na moto wa milele. Na anataka pia tuombee wengine. Anasema ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Wanaohitaji zaidi huruma yako ni akina nani? Lucia anasema ni wale wakosefu ambao wamepoteza uwezo wa kujiombea wenyewe. Hawa ndio lazima tuwaombee kusudi sasa wapate neema waweze kuamka. Kwa hiyo kwa siri hizi tatu tuondoke tukijua zinatuthibitishia kwamba kuna kufa, tutakutana na hukumu. Baada ya hukumu tutakwenda au mbinguni au motoni. Kusudi tusiende motoni, siri ya pili ni ya muhimu: ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria ni ya lazima. Bikira Maria amewaambia kwamba ni lazima kufanya hiyo ibada, lakini tunaifanyaje? Iambatane na toba na sadaka. Sadaka zinalipia yale uharibifu tuliofanya kwa makosa yetu ya nyuma, kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni upendo mtupu. Lakini kuna sifa nyingine ya Mungu lazima tuitambue. Mungu ni mwenye haki, na haki ya Mungu inadai malipizi. Sisi wenyewe tusingeweza kufanya malipizi, kulipia uharibifu tuliofanya, lakini tunapaswa kuyafanya tukiunganisha na sadaka ya Yesu ambayo ni kamilifu na sadaka ya Bikira Maria ambayo ni ya daraja la pili baada ya Yesu. Kwa hiyo tunapofikiria kuhusu kifo na hukumu, tujiandae kwa hivyo vitu kwa kufanya malipizi, kwa kufanya toba, lakini kwa kufanya ibada kwa Bikira Maria, kama anavyosema Mtakatifu Louis wa Montfort, Bikira Maria ni njia ya haraka, rahisi na ya uhakika ya kufika mbinguni. Tunapojua tutakufa, tunapojua tutahukumiwa, swala linabaki tutaendaje mbinguni? Tumtumie Mama Bikira Maria na kwa namna ya pekee Rozari Takatifu. Mtakatifu Padre Pio ana simulizi yake, ni hadithi, sio tukio halisi, ambao anasema alipenda sana kuitoa. Anasema siku moja Yesu alikuwa anazunguka mbinguni, akamwona mtu ambaye kwa rekodi zake anapaswa kuwa jehanamu. Akamuita Petro, akamwambia, umemruhusuje huyu mtu kuingia mbinguni? Hakuwa anaruhusiwa kuingia. Petro akamwambia, hii ni kazi ya mama yako, ana ufunguo mwingine wa siri anaoingizia watu mbinguni. Ufunguo huo ni Rozari Takatifu. Tukisali rozari kwa kumaanisha, tukiwa na moyo wa toba, hakuna yeyote atakayepotea. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani muda